Imemfunga Simba mara nyingi. Sisi tumeelewana?
Wanalala mapema sana hawa.
Sasa huyu dogo unaona analeta kelele tu.
Yani hawa, yani hii ngoma ina yani haikeshi.
Asa eti anasema Bekele sijui Beleke anaenda unamfananisha mtu ambaye hata yuko kwenye top 5 ya magoli.
Wewe sikiza nikwambie. Beleke ameingia mwezi wa kwanza, huyo Mayele ana miaka, Beleke ameingia mwezi wa kwanza ana magoli 14.
Kweli top 5. Top 5. Sasa ngoja muone maskini we.
Yaani hawa wanapoteana. Eti wanafananisha Mazembe. Mazembe unapiga bomu mochwari, Mazembe ishakufa.
Muone maskini.
Hamna timu Mazembe. Yaani wanalala mapema sana.
Havihusiani na quality ya timu ya Yanga.
Analala mapema sana huyo.
Alafu kitu kingine, injinia rais wetu wa Yanga, injinia hajawahi kuiahidi wanachama wetu kwamba naombeni urais kwa sababu nitaifunga Simba.
Hawa jamaa bana eti hawa wanajisifia kumpiga Mazembe jamani. Mazembe maiti ile. Mazembe hamna timu pale. Mazembe pale Kongo wanacheza paka na timu ya ligi daraja pili wanapigwa.
Kuifunga Simba sisi ni wajibu wetu na ni kawaida yetu.
Achana na mnyama, kiwango cha mnyama mwanangu, kiwango cha mnyama sio cha nchi hii.
Injinia alisema anabadilisha soka la Tanzania, anaipaisha Yanga kimataifa na amefanya hivyo.
Kiwango cha mnyama sio cha nchi hii. Wanalala mapema sana hawa, mapema sana hawa wanalala, mapema sana wanalala hawa.
Sasa salamu kwa Mangungu, hakuna Yanga wa kuifunga na ndio urais wako wa mwisho. Huwezi kushindana na injinia, mtoto msomi, kijana mtanashati, kijana mwenye uwezo, kijana ambaye anaweza akatafuta kocha bora na sio bora kocha. Angalia wamebadilisha makocha wangapi hapa, kwa sababu target yao ni kuifunga Yanga. Sisi habari ya kuifunga wao tulishamaliza. Yaani tulishamaliza, Simba tulishamalizana nao. Sisi tumeelewana, tulishamalizana nao.
Kwa hiyo mheshimiwa, mtafunga ngapi sasa?
Kufunga ngapi siwezi nikasema. Lakini mpira ni dakika 90, dakika 90 wananchi wataondoka kifua mbele. Yaani rekodi huwezi kuibadilisha. Lakini vile
Tuibie basi mheshimiwa, atafunga hata nani?
vile kitu ninachotaka kukuambia, Yanga inaenda kushinda. Hilo ndo jambo la msingi.
Akiwa na mchezo, siongei kishabiki, kwa takwimu nazoziona zinambeba Yanga, lakini ukirudi kwenye uwanja ukatazama mechi tano zilizopita au mechi tatu zilizopita, unaona kabisa kwamba mechi hii wanakwenda kushinda Simba. Na tena niseme tu kwamba washabiki wajitokeze kwa wingi sana kiwanjani kwenda kushuhudia, kwa sababu itakuwa ni moja ya dabi bora, dabi ambayo itakuwa na magoli mengi kama ambavyo tumezoea kuona dabi ambazo Simba